Moyo wangu unasuzika sana nionapo bendera ya taifa langu pendwa Tanzania ikipepea maeneo mbalimbali. Moyo wangu huwa mweupe sana nikiusikia wimbo wa taifa la Tanzania, na machozi hukaribia kunitoka nikisikia wimbo ule wa Tazama Ramani ama Tanzania Tanzania. Ninakumbuka nyakati zile nilipokuwa kijana mdogo wa scout, nakumbuka uzalendo niliopandikizwa ndani yangu, nakumbuka upendo wa dhati uliojijenga kati yangu na nchi yangu Tanzania, ambapo hapo awali ilikuwa ikitambulika kama Tanganyika. Nchi yangu hii imekuwa na historia kubwa mpaka kufikia leo inapotimiza miaka 60 tangu kupata uhuru wake. Historia inatuambia Tanganyika ilikuwa koloni la Ureno kuanzia karne ya 15 hadi ya 17, ambapo Sultani wa Oman akashika nchi, na baada ya hapo Ujerumani iliongoza Tanganyika mpaka vita ya kwanza ya dunia. Baada ya hapo Uingereza ilitawala Tanganyika. Hata hivyo, Tanganyika ilipata uhuru wake Disemba 9 mwaka 1961 kutoka kwa ukoloni wa Waingereza. Tarehe 26 mwezi Aprili mwaka 1964, Tanganyika na Zanzibar ziliungana na kuundwa taifa la Tanzania. Lakini bado tarehe 9 Disemba iliendelea kuwa na heshima ya kuwa siku ya maadhimisho ya uhuru wa taifa. Ingawa mwaka huu wa 2021 tunatimiza miaka 60 ya uhuru, kuna mambo kadhaa yaliwahi kufanyika. Mwaka 1967 kwenye maadhimisho ya uhuru pale Arusha, ndipo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alianzisha mchakato rasmi wa ujamaa na uchumi wa kujitegemea. Nafahamu ya kuwa kuanzia siasa na watu wake, ardhi na lugha, historia ya Tanzania ina mambo mengi, lakini kwa ujumla Watanzania ni watu tulivu, wenye heshima na uvumilivu. Na sasa labda nikupe mafanikio kadhaa tangu tupate uhuru mpaka sasa tunapotimiza miaka 60 ya uhuru wetu. Ngoja nianze na ushirikiano wa kimataifa. Tanzania ina balozi 44 na konseli kuu 6 katika nchi mbalimbali duniani, ambapo katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 6 ubalozi mmoja umefunguliwa kule Vienna, Austria. Lakini pia Tanzania ni mwenyeji wa balozi 62 na mashirika ya kimataifa 30. Haya ni mafanikio. Labda nirudi kwenye afya kidogo. Historia inatuambia hadi kufikia Disemba mwaka 1961, uwiano wa vitanda hospitalini kwa idadi ya watu ilikuwa ni kitanda kimoja kwa watu 637, lakini hadi mwaka 2020 uwiano wa wagonjwa kwa vitanda umekuwa kitanda kimoja kwa watu 19, na bado uwiano huo unaendelea kupungua. Kwa sasa kuna huduma zinazofanyika ndani ya nchi kama vile kusafisha damu kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo, dialysis, ambazo pia zimeenea hospitali mbalimbali nchini hadi hospitali za rufaa za mikoa. Kwa sasa Tanzania ina huduma ya upandikizaji figo, ambapo hadi sasa wananchi 64 wamenufaika na huduma hiyo kwa hospitali za Muhimbili na ile Benjamin Mkapa pale Dodoma. Naambiwa kwa sasa kuna mashine za kisasa za teknolojia ya 3D za tiba mionzi. Hizi ni zile za Linac na CT Simulator zilizogharimu shilingi bilioni 9.5 zinazotibu saratani kwa sayansi ya kisasa na sahihi zaidi. Jamani nani asiyejua idadi ya wagonjwa waliokuwa wakienda nje kwa matibabu haya? Lakini leo tunapotimiza miaka 60, huduma hizi zote zinapatikana nchini. Tena nasikia pale hospitali ya tiba ya mifupa, ubongo na mishipa ya fahamu MOI, hivi karibuni serikali imenunua na kufunga mashine za kupasua ubongo bila kufungua kichwa. Ikumbukwe kufikia Januari mwaka 2021 mashine hii ilipofungwa hakukuwa na mashine kama hiyo Afrika Mashariki, bali ilikuwepo kule Afrika ya Kusini ambapo wagonjwa wengi walikuwa wakiifuata huko. Lakini kufikia sasa imeshawafanyia operesheni ya ubongo wagonjwa 68 bila kufungua kichwa. Na sasa Watanzania hawasafiri tena kuifuata nje, bali wanatibiwa hapa hapa nchini. Najua mtaniuliza kuhusu maji, nami nitawaambia ya kwamba kwa Tanzania bara wakazi wa mijini wanaopata huduma ya maji safi na salama imeongezeka kutoka asilimia 25 ya wakazi wote waliokuwa wakiishi mijini mwaka 1961 hadi kufikia wastani wa asilimia 86 mwaka 2021. Na upande wa vijijini kwa sasa ni wastani wa asilimia 72.3 wanapata maji safi.
Ngoja nigeukie utalii. Naambiwa idadi ya watalii wanaoingia nchini kutoka nchi mbalimbali duniani imeongezeka kutoka 9847 mwaka 1960 hadi kufikia watalii 1,527,230 kwa mwaka 2019. Pia kuna ongezeko la mapato yatokanayo na watalii. Labda nikujuze tu ya kuwa mwaka 1995 mapato yalikuwa dola za Marekani milioni 259.44, wakati mwaka 2019 mapato yalikuwa dola za Marekani bilioni 2.6 kabla ya ugonjwa wa Uviko 19. Kila ninapoangalia tulipotoka na tulipo, moyo wangu na tabasamu, kwani tunapoenda panaonekana kuwa pazuri zaidi. Na hapa nataka kugusia kwenye madini. Naambiwa ndani ya miaka 60 kuna masoko 102 ya madini ambayo makubwa ni 50 na madogo ni 52 yaliyosaidia kuikuza sekta ya madini kikamilifu. Kwa upande wa madini ya Tanzanite yanatajwa kuongeza mapato ya serikali kutoka shilingi milioni 166 kwa mwaka kabla ya kuwepo kwa ukuta wa Mirerani hadi kufikia shilingi bilioni 3.9 kwa mwaka baada ya ujenzi wa ukuta huo. Kuna mtu ananiambia, kaka, usiache kwenye ardhi, na mimi namkumbusha Wizara ya Ardhi mpaka sasa imetatua jumla ya migogoro ya ardhi 149,081 kiutawala. Lakini pia kumeanzishwa mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya katika wilaya zote 139, ambapo kati ya hayo mabaraza 60 yanatoa huduma. Lakini nikukumbushe tu ya kuwa ardhi yenye ukubwa wa ekari 885,144 ilitengwa na kumilikishwa kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kwa shughuli mbalimbali ikiwemo viwanda, kilimo, hoteli na biashara, na ardhi yenye ukubwa wa ekari 224,439.4 zimetengwa kwa ajili ya uwekezaji kupitia mipango kabambe ya miji, mipango ya matumizi ya ardhi ya wilaya na vijiji. Kwa leo wacha nimalize kwenye kilimo. Nikwambie tu mchango wa kilimo kwenye uchumi wa nchi ni asilimia 26. Kwa sasa wacha niishie hapa, ila tulipotoka ni mbali zaidi na tunapoelekea pana mwanga sana. Kama wewe ni Mtanzania, jivunie Utanzania wako kwa kufika miaka 60 ya uhuru.